Naam, turejelee hapa jijini Nairobi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amepinga vikali madai kwamba amepeana majukumu ya kaunti kwa serikali ya kitaifa. Sakaja anadai kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa lazima zishirikiane katika kutoa huduma kwa wananchi, akidai makubaliano hayo yanakubalika kisheria. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Martin Opio, maswali ya iwapo sheria ilifuatwa kabla ya makubaliano hayo kuafikiwa yamezidi kuibuka.
Akihutubia wawakilishi wodi wa kaunti ya Nairobi, Gavana Johnson Sakaja alitaja taarifa ya kuwa amekabidhi baadhi ya mamlaka yanayopaswa kuwa chini ya kaunti kwa serikali kuu kama uvumi usiokuwa na msingi. Serikali ya kitaifa, kulingana na makubaliano hayo, itasimamia ukusanyaji na utupaji wa taka, kazi za umma na usambazaji wa maji, miongoni mwa huduma nyingine kwa wakazi wa Nairobi. Ni taswira iliyoshuhudiwa wakati wa utawala wa aliyekuwa gavana Mike Sonko.
I honor the mandate given to me by the people of Nairobi. They entrusted me with the constitutional powers to transform this city. I will not betray that trust.
Ni makubaliano yanayoibua maswali huku seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akishikilia kuwa lazima kuwe na uhamisho wa hati. Hii ni kwa mujibu wa kipengee cha 187 cha katiba kinacholinda ugatuzi sawa na wakati wa NMS. Lakini Sakaja anasema NMS ni kosa ambalo serikali yake haitarudia.
In the year 2020, Nairobi got into a misadventure that ended up being costly. The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills, low staff morale due to mistreatment, and a defilement of devolution.
KTN ikibaini kuwa makubaliano hayo, kulingana na Rais Ruto alipozungumza Jumapili, serikali kuu itatoa majukumu yote kutoka kwa kaunti.
The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer.
Sakaja anashikilia kuwa lazima serikali ya kaunti na kuu ifanye kazi pamoja kama ilivyoainishwa kikatiba.
We are pursuing procedures using the Urban Areas and Cities Act that talk about the capital city to enhance support in infrastructure, but the city will continue to be governed as a county government under the law. So for those who have been wishing or imagining that that misadventure would happen again in Nairobi, find another county and find another governor.
Martin Opio, KTN.